Hiyo somo letu litakuwa ni juu ya nguvu ya kuona. Asante Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uweza, kwa ajili ya muda na wasaa huu ambao mtumishi wako nimesimama kwa ajili ya kutumikia wewe. Roho Mtakatifu, onekana ukisema ndani yangu. Roho Mtakatifu, onekana ukinena. Asante maana uweza wako uko mahali hapa. Ninakutukuza Mungu maana nguvu zako ziko mahali hapa. Sante maana uko mahali hapa kutuhudumia sawasawa na makusudi yako. Adui shetani hana nafasi, maana nguvu zako zilipo unatawala wewe Mungu. Katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa na anayesikia sauti hii, sauti yako Mungu itapenya ndani ya mawazo, fahamu na akili ya kila mmoja. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Andika, kuona ni kitendo cha kutazama na kubaini uwepo wa kitu kizuri au kibaya. Kuona ni kitendo cha kutazama na kubaini uwepo wa kitu kizuri au kibaya. Kwa hiyo kuona au macho yanatusaidia kuona kitu chochote ambacho kiko mbele yako. Unaweza ukakitazama na kukiona na ukabaini kitu ambacho kiko mbele yako. Amen. Kwa chochote unachokiona huwa kina athiri. Andika maneno haya. Chochote unachokiona huwa kinaathiri mawazo, hisia, maamuzi na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaweza kufanikiwa au kushindwa kufanikiwa kutokana na vile ambavyo tunaviona. Kwa hiyo yale ambayo unayaona kwa macho yako yanaweza yakaamua ufanikiwe kwenye eneo fulani au usifanikiwe. Maana kuna nguvu ambayo huwa inatenda katika kuona. Yale ambayo unayaona yana uwezo wa kubadilisha mawazo yako, yana uwezo wa kuamua waze nini. Wakati mwingine mawazo unayowaza yanaendana na kile ambacho unakiona mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa katika somo hili muda huu nitakufundisha maeneo mawili. Nitakufundisha faida za kuona mambo mazuri au za kuona vizuri, na baada ya hapo nitakufundisha madhara ya kuona vibaya. Maana ukiona vyema, matokeo utakayopata lazima upate matokeo chanya. Lakini unapotazama vibaya au unapoona vibaya, matokeo yanatokea ambayo si mazuri. Sasa tuone faida za kuona vizuri. Faida ya kwanza, andika. Faida ya kwanza, andika. Kuona vizuri humuongoza mtu kuepuka hatari. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuona vyema. Kuona vizuri humuongoza mtu kuepuka hatari. Kwa unapotazama vyema au unapoona vizuri, kuona kwako vizuri kuna uwezo wa kusaidia wewe kuepuka hatari. Aidha umeona kiroho au umeona kwa macho ya damu na nyama. Macho ya damu na nyama yanaweza kusaidia kuepuka hatari za mwilini. Macho ya mwilini yanakusaidia kuepuka hatari za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia vipofu wanaotembea barabarani. Wako kwenye hatari ya kugongwa na gari, wana hatari ya kudumkia kwenye mashimo. Lakini wanapokuwa wana macho wanaona, macho yanayoona yanawasaidia wao kujiandaa, yanawasaidia wao kujiepusha na hatari ambazo zinakuja juu yao.